Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hususan ni michezo na burudani na habari zingine nyingi utazipata kupitia hii YouTube channel yetu. Wewe bonyeza tu neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia wa Mwamba 5. Taarifa ambayo ipo hivi sasa ni kwamba jana kulikuwa na mchezo wa kirafiki kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi Young Africans dhidi ya Zanaco kutoka nchini Zambia. Sasa mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kupoteza, walifungwa goli 2, wao wakafunga goli 1 kwenye mchezo huo wa kirafiki wa siku ya jana. Sasa habari kubwa ni kwamba Haji Sunday Manara anusurika ajali mbaya ya gari, na hiyo imetokana na posti ambayo ilipostiwa na EFM baada ya kumuhitaji Haji Manara katika mazungumzo ambayo yalikuwa yanatakiwa yafanyike leo baada ya mchezo wa jana kumalizika. Yeye kama msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans alitarajia siku hii ya leo aende kufanyiwa mahojiano katika kituo hicho cha radio. Sasa Haji Manara hakuweza kutokea na kurasa ya EFM ikawa imeposti Haji Haji, yani wakawa wanauliza Haji Haji, utakuwa umeshaelewa kwamba Haji hatofika leo. Sasa walivyoandika hivyo Haji Haji, wakawa wameandika maelezo yafuatayo hapa chini. Tulitarajia kuwa na Haji Manara leo kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo muda huu hajafika. Hiyo posti ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa EFM Tanzania. Sasa baada ya kuposti posti hiyo, kulikuwa na maoni mengi sana, lakini kubwa zaidi ni Haji Manara mwenyewe kuthibitisha kutokea kwake katika interview hiyo siku hii ya leo. Ame screenshot ile posti kwenye ukurasa wa Instagram wa EFM Tanzania na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika: ndugu zangu EFM Tanzania, nawaomba radhi sana kwa kutokufika kwenye kipindi cha asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari langu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya ya usiku na sikuweza kuamka mapema ili niwahi katika kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Nawaomba tena radhi nyie na wasikilizaji na Watanzania wote, mnisamehe sana na nimesikitika vibaya sana. Akaweka emoji za kuomba msamaha, aka hashtag EFM Tanzania, aka hashtag Gerard Hando, aka hashtag Maulidi Kitenge 9. Hiyo ndiyo taarifa ambayo iliyopo hivi sasa kwamba Haji Manara anusurika ajali mbaya ya gari, na hii inatokana na ule mshike mshike wa jana baada ya Yanga kupoteza mchezo wake. Kulikuwa na vurugu kubwa sana la mashabiki. Kuna watu walikuwa wakimzomea sana Haji Manara, kuna wengine walikuwa wakimpongeza, wengine walikuwa wakimzunguka. Pamoja na yote hayo alikuwa na walinzi. Sasa ajali ni kitu kingine, hicho ndicho kilichomtokea Haji Manara mpaka hivi sasa. Hali yake ipoje na anaendeleaje? Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5.